Baada ya takriban siku 5 Vera Sidika kuandika kwamba yeye na Otile Brown wameachana na kutoa maelezo marefu sana akimlaumu kwa vitu vingi sana Otile Brown, star huyo wa Baby Love amefunguka pia kwa upande wake kuhusiana na tukio zima la kuachana kwao. Lakini hii inaitwa ni post and delete kwa sababu amepost kwa muda mfupi sana na baadaye akawa ameziondoa post hizo, lakini wapo waliobahatika kupata screenshot, na sisi hapa tunakusomea kile ambacho Otile Brown alikiandika na yeye vile vile akirudisha shutuma kwa Vera Sidika. Ameandika akisema, chuki ni nyingi sana. Kisa mtu amekaa kimya haimaanishi kuwa ana hatia. Najaribu tu kushughulika na jambo lote hili kama mtu mzima. Nilijiahidi mwenyewe kuwa sitojibu shutuma hizi hadi nilipobaini sasa hivi kuwa huu ulikuwa ni mpango wa kuharibia kazi yangu kwa kunifanya nichukiwe na wanawake, sababu wengi wanaonifuata ni wanawake. Na ndiyo Vera amefanikiwa. Anataka aonekane ameonewa, na inashangaza sababu siku moja kabla ya posti yake tulikutana vizuri na kuhitimisha kila kitu kama watu wazima, sababu uhusiano haukuwa na tija kwangu. Kuna kitu alikifanya ambacho kilinikera sana, na tangu hapo uhusiano umekuwa ukizama chini, kupigana kila mara, na nilihisi umbali kati yetu tulipokuwa pamoja. Penzi lilikuwa likiyeyuka. Naamini aliandika yote hayo si sababu alikuwa akiumia, bali alikuwa akihofia kile mitandao ya kijamii itasema pindi ikigundua kuwa hatuko pamoja tena, na labda nimeshasonga mbele na malkia mwingine, sababu anajali mno kuhusu kile mitandao ya kijamii itafikiria na kusema. Lakini mimi sijali. Unaweza kuona mwenyewe sababu sizimi comments bila kujali watu wananitukana kiasi gani. Nilimpenda sana V na nilimjali mno. Wale wanaojua wanajua. Lakini anataka kunifanya nionekane katili na mtu niliyemtumia ili malkia wengine wanione tofauti na kuwa na tahadhari muda wowote nikitaka kumtongoza yeyote. Na unajua, tulipokutana kwenye dina aliniuliza ninachopanga kufanya na nikamwambia kuhusu show zangu zijazo za kimataifa na akanipongeza kwa furaha kabisa. Cha kuchekesha sasa ni kuwa alizitaja. Kwa nini? Ili watu wadhani kuwa amechangia kwa chochote, kwa sababu ni wazi kwamba pindi mitandao ya kijamii isipojua na wananiona nikisafiri kwa ajili ya show, wanaweza kudhani kuwa nafanya vizuri bila yeye, kwa sababu V ni wale malikia ambao huwezi kuwaacha hata kama walikukosea, na ukifanya hivyo maisha yako yatakuwa hayana furaha au hata kufa. Cha kushangaza, sikuwahi kumuomba V atokee kwenye video ya Baby Love. Na hapa niliwahi kutaka kumweka kwenye video nyingine kabisa, kwa sababu tuliwahi kuzungumza kuhusu yeye kutokea kwenye moja ya video zangu na alikataa, na nikaheshimu hilo na kuahidi sitomuomba tena. Lakini baada ya kusikia Baby Love aliupenda na akaniomba atokee. Alisema ni jibu zuri kwa chuki iliyokuwepo. Kuna muda hadi nilikataa, lakini tulipoenda Kisumu tulizungumza kuhusu hilo na tukakubaliana. Usiibe mafanikio na ukubwa wangu. Tumekuwa na uhusiano kwa miezi 5 tu, wakati tayari nilikuwa star. Nimekuwa nikifanya vizuri kwa miaka 2 mfululizo. Jamani, sasa mimi nimetoka kimziki ndani ya miezi 5, wakati tulikuwa hapa tukitengeneza pesa na kutoa hits. Umenifahamu mimi kupitia muziki na style. Haingii akilini. Kwa hiyo unamaanisha kuwa nimekaa kwenye uhusiano na mtu ambaye sina hisia naye kwa miezi 5 ili tu kumweka kwenye video? Hilo ni tusi, na usinifanye nionekane mdogo mazee. Unajua mimi ni mmoja ya wasanii wakubwa nchini. Ninapambana sana na kulipwa. Wewe kupata followers wengi kunizidi haiwezi kukufanya unichukulie ukubwa wangu. Uhusiano huu ulikuwa hadharani na sote sisi ni watu maarufu. Kwa hiyo unategemea kufuata kwangu kusikue wakati tumekuwa gumzo Afrika Mashariki? Followers wako wameongezeka 100,000 na zaidi, lakini bado unasema kuwa mimi ndiye niliyenufaika sababu Vera anajulikana Nigeria, Marekani na Afrika Mashariki zaidi. Unajua ulinipenda sababu mimi ni mtu pekee niliyekupenda kama wewe, na kamwe sikujali kuwa wewe ni maarufu ama diva. Anyways, sina kingine zaidi ya upendo kwa V. Ni mtu mzuri na mwenye moyo mzuri. Chochote kilichonifanya niachane nawe siwezi kukisema, sababu vitu vingine ni bora kuviacha bila kusema. Haitanisaidia kumponda. Mungu abariki, na maisha inabidi yaendelee bila kujali chochote. Na tafadhali Usijaribu kunitafuta au kujaribu kurekebisha vitu, sababu umeharibu kila kitu. Na nimeshangaa jinsi unavyoweza kunibadilikia kiasi hicho. Imenifanya nikuogope. Una mtazamo gani kuhusiana na majibu ya Otile Brown kwa Vera Sidika? Tupia komenti yako na niambie unamwamini yupi sasa, kwa sababu kila mmoja amemtupia lawama. Kama ulisikiliza lawama za Vera Sidika kwa Otile Brown, basi unajua maneno mengi sana aliyomwambia. Lakini vile vile sasa umesikia upande wa Otile. Yupi ambaye unamwamini katika hawa wawili? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.